Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye simulizi za Mwananchi. Long time kitambo, lakini tumerejea tena kwa nguvu kama kawaida, na hii ni kila siku ya Jumatano saa 2 kamili za usiku unakutana na uzi wa simulizi wa maana. Leo hii tunaangazia makabila maarufu yanayofahamika kwa jina la Surma pamoja na Mursi. Makabila haya yanafanana tabia zao, ndo maana nimeona niyaweke pamoja basi tuyajue vizuri zaidi. Yanapatikana nchini Ethiopia na sifa yao kubwa ni ule utamaduni wa kuweka visahani mdomoni na kuishi navyo katika maisha yao yote mpaka mwisho. Maamuzi magumu, acha kabisa. Surma ni kabila linalopatikana nchini Ethiopia pamoja na Sudani, ambapo katika kabila hili wanawake ndo hutolewa meno ya mbele upande wa chini, halafu wanatobolewa mdomo wa chini ili kuweka visahani. Utamaduni huo nchini humo ni urembo, kwa sababu jinsi mwanamke anavyokuwa na tundu kubwa mdomoni ndo jinsi thamani yake inavyozidi kuwa kubwa na kupelekea kutolewa mahari kubwa zaidi kuliko yule ambaye kama ana kisahani kidogo hivi mdomoni. Mila pamoja na desturi za watu hawa, kipindi cha mahari huwa ni ng'ombe, ambapo mwanamke mwenye tobo kubwa mdomoni hutolewa idadi kubwa sana ya ng'ombe. Yani kibongobongo naweza nikafahamisha labda na ndugu zangu wa Mwanza hivi na rangi nyeupe ambavyo wage nasababisha majanga sana kwenye mahari. Hii ni kulinganisha na yule mwenye tobo dogo. Na wazazangu tu hapa nikiwa na binti yangu mimi fresh kabisa, anataka kuolewa, basi na hakikisha mdomo wake wa chini una tobo moja amazing sana, yani nijipatie ming'ombe yangu ya kutosha. Na visahani hivi kwenye midomo yao ya chini huvaliwa wakati wakiwaandalia waume zao chakula na wakati wa sherehe maalum za kimila. Asavuta picha kwa baadhi ya mastaa wa kike hapa town, alafu wawe wana hayo masahani kwenye midomo yao ya chini. Niambie kwenye comment hapo chini, usitagi mtu lakini hatutaki ugomvi tafadhali. Katika historia, utamaduni huu wa kutobolewa mdomo wa chini na kuweka visahani ulianza wakati wa biashara ya utumwa. Tunafahamu hivyo, ambapo wanawake walianza kutobolewa midomo na kuwekwa visahani kwa lengo moja kubwa zaidi, kutowavutia wanaume ambao walikuwa wanakuja kuwanunua watu. Nikurudishe nyuma kidogo, nchi ambayo hizi kabila zinatokea, Ethiopia. Ethiopia ni moja kati ya nchi za kawaida sana za Kiafrika. Asili yake ya zamani, ushawishi wa Ukristo pamoja na Uyahudi ulichangia kuundwa kwa utamaduni wa kipekee wa Ethiopia. Alafu mambo hayo sisi kwa ufupi pia tunajifunza. Wakazi wa nchi walipinga kabisa uharibifu mbalimbali pamoja na mvuto wa nguvu za nje ama muonekano wa nje. Kwa hiyo ustaarabu wake umebakia bila kubadilika kutoka nyakati za kale mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Katika Ethiopia, mwanaume na mwanamke hutimiza majukumu yao yanayoelezwa kwa urahisi zaidi katika jamii yao. Hivyo mtu akiwakilisha familia yake nje ya nyumba na mwanamke anawajibika kulea watoto pamoja na kazi zote za nyumbani. Wazazi ni wakali zaidi kwa wasichana kuliko kwa wavulana. Wanaume wana uhuru zaidi katika kila kitu kuliko wanawake nchini humo. Wakazi wa Ethiopia wanazingatia kwa bidii desturi za mababu zao, na hata leo hii kwa siku za kidini hivi ama sikukuu za kidini, wa Ethiopia huwa wanavaa mavazi ya kitaifa ambao ni pamoja na shama. Kuna vazi linaitwa shama. Ili vazi ni kwamba wanakata kitambaa cheupe cha pamba ambacho kimepambwa na mifumo ya rangi tofauti tofauti, na hii inavaliwa na wote, wanaume pamoja na wanawake, na wanavaa kwenye mabega hivi kama inazunguka kwenye shingo, alafu pia unaweza ukavaa hata mwili mzima, muonekano ukawa mzuri. Lakini kuna vazi lingine linaitwa kabaa. Hii ni kanzu ya satin ambayo inakuwa na kofia yake, na hiyo kofia imepambwa kwa pindo mbalimbali ambazo zimewekwa juu ya hiyo kofia. Harusi ya Kiethiopia ya kisasa ni sawa na Ulaya vile vile tu. Vijana wanaomba ridhaa ya kuolewa kutoka kwa wazazi wao, wanavaa mavazi ya Ulaya kwa ajili ya harusi, lakini pia wanaoa katika kanisa, na hii ni baada ya utendaji wa sakramenti. Majeshi pamoja na wageni wanaiandaa sikukuu rasmi kabisa. Lakini sio kwa njia hiyo tu. Mfano kabila la Surma, vijana wanapaswa kupigana kwa fimbo ili wampate biharusi. Ibada hii inaitwa donga. Wakati mwingine vile vita ambavyo wanakuwa wanapigana kwa hizo fimbo zinaweza kuwa hatari zaidi, hata kuhatarisha maisha yao kabisa. Na biharusi ili awe mzuri kwa mume wake anapaswa kujiandaa kwa ndoa kwa miezi 6 mfululizo. Hasa wakati huu ndo msichana anapotobolewa tobo katika mdomo wake wa chini, halafu anawekewa kile kisahani mdogo mdogo. Kadri sahani inavyokaa inaongezwa nyingine kubwa yake, inaongeza kubwa yake. Safi kabisa. Na hii ni baada ya kuondoa meno mawili ya chini kama nilivyokuambia awali. Hatua kwa hatua sahani inaongezeka mpaka siku ya harusi inapofika.
Wanahakikisha kipenyo cha mdomo wako ambao umeshatobolewa basi kinakuwa na sentimita 30. Huu ni mfano wa rula, yani lile tundu lile la kwa urefu wa rula. Acha kabisa ya mambo. Utafiti niliofanya kwa ajili yako kuhusu sababu ya msingi ya mwanamke kuvaa kisahani mdomoni ni kwamba sahani hii inamsaidia mwanamke kuwa tajiri kimila na kwamba inamsaidia kuondokana na roho mbaya katika jamii na kwa mume wake pia. Na wanawake wengi wa Mursi hutumia sahani zao za midomo kuonyesha thamani ya nguvu ya mwanamke husika katika mazungumzo ama hata kwenye vikao. Nawaza kuhusu wale wa Mbeya sasa. Wale waongeaji sana, sijui ingekuwaje kwao. Na huiondoi sahani, labda muda wa kula pamoja na muda wa kulala. Usiku tu bas, muda mwingine unahakikisha uko nayo. Lakini pia yako baadhi ya makabila barani Afrika ambayo yana tamaduni kama hizi za Mursi, hasa watu wa Sahara na hata baadhi ya Wamakonde bwana kutoka nchini kwetu Tanzania, na wenyewe kama wana muonekano huu hivi. Kitendo hicho cha kutobolewa mdomo na kuanza kuvaa sahani kawaida huanzia umri kati ya miaka 15 mpaka 18 hivi. Lakini pia kupona kwa jeraha inachukua takriban wiki 2 mpaka 3, kisha hutolewa kile kijiti kilichowekwa kwanza na kinaongezwa ukubwa zaidi ya hicho ambacho kimetolewa. Baada ya hapo sasa ndo mwendo wa kuanza kuweka hizo sahani. Can you imagine pisi kali za kibongo alafu zinakuwa na misahani kwenye midomo yao ya chini pamoja na meno ambayo yametolewa mawili chini. Mimi na wewe Jumatano ijayo saa 2 kamili za usiku tunakutana kwa ajili ya kufahamishana ambayo huyajui kupitia Simulizi za Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri.